Za michezo ambako tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ameiongoza timu ya maafisa wa ngazi ya juu wa jeshi la polisi makao makuu na kanda maalum ya Dar es Salaam kuibuka na ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya timu ya maafisa wa ngazi ya chini katika bonanza la familia za polisi mkoa wa Kinondoni. Bonanza hilo limeratibiwa na jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni na kujumuisha michezo ya aina mbalimbali kwa jinsia zote ikiwemo riadha, kukimbiza kuku, mpira wa wavu, mpira wa pete na maonesho ya sanaa za mapigano martial arts maarufu kama karate. Katika mchezo huo ambao uliisha kwa sare ya mabao 2-2 katika muda wa kawaida, waziri wa mambo ya ndani akicheza katika nafasi ya kiungo mchezesha timu na kutumika kupiga mipira yote iliyokufa, alifunga moja ya mabao ya maafisa wa ngazi za juu katika sare ya 2-2 na kufunga pia mojawapo wa penalti 4 zilizoipa ushindi timu hiyo.
Ndio maana tunacheza kitimu ya, na timu yangu kama unavyoiona inacheza mpira wa kitabuni, lakini wenzetu kwa sababu ni vijana wanatumia mbio mbio zile, lakini kwenye safari vijana wao wanatangulia, lakini na baadaye watu wazima wanaongoza. Kwa hiyo tutawapita njiani.
Katika timu hiyo ya Mwigulu Nchemba alikuwemo pia kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Kamishna Simon Sirro aliyeonyesha umahiri mkubwa katika nafasi ya kiungo wa kulia na kuweza kushuka, kuzuia na kusaidia mashambulizi na kudhihirisha ile nadharia ya kuwa mpira ni kama baiskeli, ukiujua umeujua.
Mnajua siku zote sisi huwa siku zote masaa 24 kila siku tuko kazini. Kwa hiyo siku moja maana kwamba Jumamosi, I mean Christmas hatukufanya chochote, lakini mwaka mpya pia tulikuwa busy na kazi kuhakikisha wananchi wa Dar es Salaam wanakuwa salama. Lakini tukaona siku ya leo na sisi tupumzike, tufanye mazoezi, tufurahi na familia zetu.
Familia zetu zitakapoona wazazi wanapata zawadi lakini wanacheza, watatusaidia pia siku wazazi wakilala nyumbani wanawakumbusha kwamba baba wahi ofisini kule utakosa zawadi, au tutakosa kwenda kwenye michezo. Kwa hiyo swala la kazi ya polisi itakuwa sio swala la mtu mmoja kama baba au mama, lakini itakuwa ni swala la familia kuona kumbe polisi wanaweza wakawa ni watu wa kawaida na tukashiriki katika michezo, lakini pia tukazuia uhalifu.
Tungependa kwa kweli kuhamasisha vyombo vya usalama, lakini taasisi mbalimbali kuiga kitu hichi. Ni kizuri sana kwa sababu ni kinaboresha mahusiano, tunahamasishwa kufanya mazoezi, kwa hiyo tunajenga mazingira ya kuwa fit kwa maana ya kiafya.
Sisi ni moja kati ya pakti ya polisi, yaani sisi ni polisi vivuli kwa ajili ya jamii yetu ya Watanzania. Kwa hiyo mimi nadhani jambo jema kushirikiana na polisi, hususan wasanii wengi wanaishi wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo mimi nataka kusema msanii ni moja impact ya polisi kwa kazi zake za kuelimisha jamii, kwa uwezo wake na fikra zake.
Tamasha hilo lililopigwa jeki na wadau wa maendeleo wa ndani kikiwemo kituo cha mafuta cha Big Bon lilikuwa na kauli mbiu ya pamoja kupambana na uhalifu mkoa wa Kinondoni.